Kwa majina yangu naitwa Musa Masi Sajilo, ni mkazi wa Ihumwa, mzaliwa wa Ihumwa, ni mfanyabiashara, ni mfugaji na ni mdau wa maendeleo.
Tuanzie hapa sasa, unaweza kuelezea sababu za kutokusoma na kuandika ambazo zimekutoa wewe kwenye kinyang'anyiro cha udiwani, hizo unazizungumziaje?
Kwa kweli hizo ni figisu za kisiasa. Mimi najua kusoma, najua kuandika na nimesomea hapa shule ya Ihumwa msingi. Masomo yangu yote hapa, niliyosoma nao wako hapa na walimu walionifundisha shule ya msingi wako hapa. Wanaosema kwamba sijui kusoma na kuandika, hizo ni figisu za kisiasa. Maana mimi nimechukua fomu ya ugombea udiwani, nimejaza. Kwanza nilitia nia, nimechukua fomu, tumejaza tukiwa gombea 10 kata ya Ihumwa. Tumeenda kwenye mchujo huko, yamerudi majina matatu ya wagombea. Kati ya wagombea watatu akiwa aonekane mgombea mmoja ambayo apeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye kura za maoni katika wale watatu, mimi nimekuwa mshindi kwenye kura za maoni, nimepata kura 175. Aliyenifuata Edward Magawa amepata kura 131. Watatu yule mama Mary Hoya akapata kura 7. Kwa maana yake mimi nimekuwa mshindi kuongoza kura jumla 44. Na shangaa juzi matokeo yanatangazwa kwamba mimi nimeenguliwa. Kwa misingi ipi? Niambiwa eti kwamba kwa ajili ya maadili. Mimi sijaitwa sehemu yote kwa ajili ya maadili. Sijaitwa wala kuletewa barua. Nashangaa tu nimeenguliwa kienyeji, sielewi. Kwa maana kwamba naomba serikali ya Chama cha Mapinduzi iangalie hili kwa jicho la tatu. Hapa kuna kitu kinaendelea. Manake wananchi wa Ihumwa wamechachamaa na watuliza watu wengine wanalia. Halafu figisu hizi ni watu wachache tu kutengeneza kuharibu Chama cha Mapinduzi. Naomba serikali ya Chama cha Mapinduzi iangalie hili kwa haraka sana.
Naitwa Celestine Andrea Mangwela, ni mkazi wa Ihumwa, ni mzaliwa wa hapa, nimesoma hapa na nimekulia hapa. Changamoto yetu hii ya udiwani si ya leo tu, ya muda mrefu kidogo, lakini vijana tunaowapeleka kwenye madaraka basi wanakuwa na maamuzi wanayoyataka wenyewe. Kwa kweli tumeanza udiwani muda mrefu, tunapata udiwani kwenye kata yetu, lakini sijaona kama huu tulionao. Tumeanza na changamoto za kwanza, walikuwa watu 10, ndani ya watu 10 wameenda kuchakachuliwa mpaka wamefika watu wangapi? Watatu. Wameturudishia. Sasa tunashindwa kuelewa kama walirudisha wilaya, mkoa na taifa, jina hili likarudi kwamba sasa kamati ya siasa pamoja na halmashauri ya siasa waje wafanye kazi yao. Tumefanya kazi, huyu bwana akapita kwa kula nyingi, kula 175, aliyekuwa anafuata alikuwa na kula 131, aliyekuwa anafuata alikuwa na kula 7. Na hakuna fomu yoyote tuliyoona ya mapingamizi ya aina yoyote, kwa sababu najua uchaguzi huwaga na fomu. Hakuna fomu tuliyoiona pale. Na yeye alinyanyuka akakubaliana na hili kwamba nimekubali, mwenzangu kafanyaje? Achukue. Kwa kweli tukalizia, tukasema tuvunje makundi, tukakubaliana. Lakini cha kushangaza kurudisha nani wilaya na mkoa ndo wanatutangazia kwamba huyu hatachukuliwa. Kwa hiyo hili linatupa shida.
Okay, mimi naitwa Moses Kenneth Ndalu, ni mzaliwa hapa Ihumwa. Nimesomea hapa hapa Ihumwa. Hapa kinachoendelea hapa Ihumwa, inasemekana kuna figisu ambazo zinaendelea. Huyu kijana ambaye kama mimi ni kakaangu, maana ni rafiki yangu kama kakaangu, niko hapa muda wote namuona. Ni kweli kiongozi tumemchagua, kama mnavyoona hivyo watu wanampenda. Tunaona jitihada zake, amekuwa akijitolea sehemu nyingi, sawa. Lakini hivi figisu ambazo zinaendelea sasa hivi zinajaribu kutoka kwenye jamii. Kwa naomba tu huyo ndugu yetu Musa asisikize maneno ya watu, yeye angalia, apambanie haki ya wananchi. Yaani akisema adondoke chini akadondoka sisi, maana sisi tunamwamini mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunategemea sana uwepo wake kabisa, atuongoze, tumemwamini. Aliona alichofanya mwenzake nyuma, maendeleo ambayo hajafanya, tunatamani afanye zaidi. Sisi hapa tunawita na barabara, maendeleo ya shule kama unavyoona hivi tunadanganya, zinakuja hela zinatumika kwa njia tofauti tofauti. Ndio hivyo. Alafu viongozi wengi hapa akishapata kula, akishapita, akishaongoza hapa hivi wanasafiri, unakuta hawakai hapa, wanaondoka majumbani kwao. Ndio hayo tu ya kwangu.
Unaweza ukatuelezea historia ya Musa kidogo, alisoma wapi, wewe kama rafiki yake wa karibu?
Historia ya Musa. Musa historia yake najua amesomea hapa Ihumwa, ila sasa mimi kwa maisha yangu ya Ihumwa sijasomea sana hapa. Kwa Musa naelewa amesoma. Na mimi wanasema kwamba hajasoma. Unajua mtu anapokuwa anafanya jitihada za kugombea, anataka kutia kitu, kwa mfano anataka kuongoza.
Kuna sehemu lazima ashike fomu aandike. Sidhani kama hajawahi kufanya hivyo. Mpaka amefika sehemu anagombea na anachaguliwa na anakubaliwa. Kashapitia huko tayari, washamkubali, washamuona.